Kile umefanyia mwenzako Gachagua hujafanya na njia ambayo mwafaka. Maana Senate jana walitafuta expedient yote ambao wanaweza fanyia Gachagua ili tujue Gachagua alikuwa amefanya makosa gani. Hakuna expedient yote uliweka katika kiti cha Senate. Kwa hivyo kile mimi nataka kuambia Wakenya, na hii kitu ambayo imetendeka, hata Profesa Kindiki jinsi ile amepatiwa hiyo kiti, kile mnaona mmefanyia Gachagua the same same itakuja kuwapenia.
Hii kitu ingehitaji kupewa muda kwanza, kwa sababu kila mtu, sisi wote ni binadamu, tuna mapungufu yetu kama binadamu, na kama ile mbaya ni kurudia kosa. Angepewa warning, ambiwe hii mambo kama ni mambo ambayo hayajaenda sawa vile wanavyotaka ama vile inavyostahili, angeambiwa kwanza, angepewa muda kwanza afikirie kama atataka kuendelea na uongozi. Kama yeye mwenyewe atajisikia atoke ni sawa, lakini hii kuharakisha mtu kumtoa singeona kama inafaa.
The truth is this man, the one Gachagua, did never fit for this position. I think President Ruto made a wrong decision for this Kenya, and this is the right time that the parliament has made the best decision for Kenya. Hatuwezi kaa hii Kenya in the basis of every time that the deputy president, a person who is representing Kenya, always speak of the Mlima. Mlima is a small section of this Kenya. Kenya ni kubwa kuliko mlima, Kenya ni kubwa kuliko Gachagua, and Kenya itaendelea vizuri sana.